Wenye hikma wasema al-a'da'u thalatha wal asdiqa'u thalatha, maadui ni watu aina tatu. Adubuka, yule adui yako ambaye kwamba mmekosana au amekupiga vita, huyo ni adui wako sampuli ya kwanza. Kisha aduwu sadiqika, adui wa rafiki yako pia ni adui yako. Una rafiki yako kisha akwambie yule bwana yule mimi hunipiga, hawezi kuwa rafiki yako kwa sababu ni adui wa rafiki yako. Huyu ni adui yako sampuli ya pili. Kisha sadiqu aduwika, rafiki ya adui yako pia ni adui yako wewe. Maadui aina tatu washike ndugu yangu Muislamu. Aduwuka, adui yako, huyo ni wa kwanza. Aduwu sadiqika, adui ya rafiki yako, huyu ni adui sampuli ya pili. Sadiqu aduwika, rafiki ya adui yako pia ni adui yako. Wal a'da'u thalatha wal asdiqa'u thalatha, pia marafiki ni watu aina tatu. Sadiquka, rafiki yako huwa ni rafiki yako yule wa kwanza, mmeshikana mkaelewana, mlikuwa hamjuani, mkashare namba, mkawa mzungumza mpaka mkazoeana, huyu ni rafiki yako sampuli ya kwanza. Sadiqu sadiqika, rafiki ya rafiki yako pia ni rafiki yako. Mimi wewe ni rafiki yangu, nije nikwambie Ustadh Ali huyu sahibi yangu, bila shaka na yeye pia atakuwa ni sahibi yako, kwa sababu wewe ni sahibi yangu mimi na mimi huyu ni sahibi yangu, lazima tushirikiane kiusuhuba hapa. Kwa hiyo huyu ni sahiba au rafiki sampuli ya pili. Kisha rafiki watatu, aduwu aduwika, adui ya adui yako huwa ni rafiki yako. Una mtu wewe wampiga vita sana, ima mtaani, kazini au popote, yule mtu ni mhasimu wako mkubwa, alafu uje ugundue kuna mtu kando pia yule ni mhasimu wake, mtashirikiana kumpiga vita yule rafiki yako, sababu adui yenu ni mtu mmoja. Kwa hiyo aduwu aduwika, adui ya adui yako pia naye ni sahibako. Almuhim, huwezi kuwapata watu ambao kwamba wana imani ya kiyama, wana imani ya Mola, wanampenda mwenye kumpiga vita Mola, wanapenda mwenye kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwapati watu wakiwa na sifa kama hii, wakiwa na imani kikweli kweli.